Nayoki Nzambe motindo ya pasi baliokoli yo. Yanga ya pembeni bazalisa bayo ya motema. Tozali bomwana tokopesinga na yo dunia. Tozali bomwana ni bolingo ya biso ya mama.
Mambo vipi? Ni mara nyingine tena mnakutana na Sister Bella au Belle Ange. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu naendelea kuwaletea vitu vizuri, vitu vikali kama kawaida. Okay, leo niko na sister yangu hapa ambaye ana trend sana hapa kwetu kambini Nyarugusu na mambo yake ambayo anaendelea kuyafanya. Okay, kwa majina atajitambulisha mwenyewe, mtamsikia story ambayo tutaenda kupiga naye mambo mbili tatu. Dada, mambo uko poa?
Safi. Ndio.
Naendelea vizuri.
Ipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Shishi Baby, mwanamke mwenye ladha yake ya kipekee.
Wacha we. Shishi Baby, mwanamke mwenye hela zake wa kipekee.
Ndio.
Kwa nini sasa?
Ndio jina langu.
Ndio ulitakiwa wewe ni wewe mwenyewe ambao ulijipanga hivyo au ni watu ambao waliona una hela nyingi sijui nini ndio wakaona wakupe jina kama nani?
Hamna hata cha hela.
Sasa tunasikia hapo unatuambia mwenye hela zake za kipekee.
Hamna, labda hujasikia vizuri.
Ndio.
Nimesema mimi naitwa Shishi Baby, mwanamke mwenye ladha yake ya kipekee.
Mwenye ladha yake. Ah, okay, hapo ndio nakukubali za mwenye ladha yake. Ladha ipi labda?
Ni nyingi, zipo tofauti tofauti.
Ningetaka unitajie hata moja.
Hamna. Hiyo ni siri ya ofisi.
Sio office. Sitaki kujua.
Ndio.
Ningetaka yani hata kidogo tu, hata moja tu.
Yaani haiwezekani. Ndio.
Hapo tungetaka tujue ni ladha ipi, kwa sababu tunaambia ladha. Na ladha upi tumesema ni za aina nyingi. Sasa tungetaka tujue hata ya aina moja basi.
Hatari. Kitandani.
Ndani. Wewe ni fundi kwa hivyo vitu.
Ndio.
Uko vizuri. Vipi, una watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Wanachangana kivipi?
Wawili wa kiume, mmoja wa kike.
Wa kwanza anaitwa nani?
Anaitwa Julius Thomas.
Ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 10.
Miaka 10. Uliolewa ukiwa na miaka ngapi?
16.
16. Umeingia kwenye ndoa kabisa.
Ndio.
Uliingia kwenye ndoa, ulifanya, ulirendera, ulifunga ndoa ama ulichukua ujauzito ndio ukaenda nyumbani kwako?
Nilichukua ujauzito nikajifungua, baada ya kujifungua ndo nikaenda nyumbani kwangu.
Yaani ulichukua ujauzito hapa nyumbani au kupenda kwenda mazingira ya kwa mume wako?
Asema bahati mbaya alikuwa hayupo, nikabahatika kuzalia hapa nyumbani, alivyorudi basi nikaenda kwangu.
Okay, tumesikia hapo. Vipi? Mtoto wako wa pili vipi? Umemzalia kwa wewe mwanaume ama ulienda kwingine?
Nilimzalia hapa hapa nyumbani, sijaenda popote.
Huyo ni huyo babake mmoja au umebadilika?
Hamna. Ndio.
Na watatu?
Ana baba yake pia.
Okay, naona ushawahi kuchanganya wanaume watatu. Sasa utaweza kutuambia changamoto gani ambazo umezipata kwa kuchanganya changanya vile wa baba ya watoto wako?
Hamna changamoto yoyote, maana unaweza ukawa unaishi na mtu afu hali zikawa haziendani. Kwa mkitengana unapambana na hali yako. Katika mahangaiko basi unapambana na mtu mwingine.
Sasa na kwa hao wanaume watatu ambao ushawahi kuzaa nao, wote umeishi nao nyumba moja au?
Hamna, nimeishi na mmoja tu.
Moja tu. Wale wengine hawakutakiwa au kupenda kuendelesha.
Ndio.
Okay, lakini pia tunakuona uko na vitu mkononi hapa na watu wengine wanasema kwamba vinakuja kuleta madhara vitu kama hivi. Hivi vilikuvutia nini mpaka ukaamua kutiatia hivi vitu?
Nilijisikia na nilivipenda. Maana mtu huwezi ukafanya vitu ambavyo hupendi. Nilivipenda sana, maana mimi nilipenda sana tattoo. Nikasema basi na mimi lazima tafute mchoraji anichore.
Ukaona ukivitia kabisa vitaleta mvutio fulani hivi.
Furaha ya moyo.
Haya, mwanzo mvutio wako.
Nikaamua ngoja niweke, maana ni kitu ambacho nimekipenda. Ndio.
Okay, wewe umeshawahi kuikala kwenye ndoa, utaweza kutuambia changamoto za ndoa ni zipi?
Kwanza changamoto za ndoa kama kimimi au tuseme kiupande wangu. Kipindi hicho niliingia kwenye ndoa, mimi nilikuwa sijapenda sana nini kutumia vinywaji kama pombe. Sasa Tulishindana labda na mume wangu kisa nini? Kisa pombe. Yeah. Laiti kipindi hicho na mimi ningekuwa nishaanza kutumia kama hivi ninavyotumia, labda tungekuwa tuko wote.
Maana hapo nataka kutuambia kwamba uliingia kwenye ndoa hapo bado upo mtakatifu.
Ndio.
Sasa hivi sasa ukipata mwanaume ambaye anakupenda na kwamba nataka nikoe lakini uache pombe, utamwambia nini?
Kuacha pombe hapo kwanza hapana.
Kwa nini?
Hawezi akaja kunipa mimi masharti. Kwa mtu ukiamua kumpenda mtu mpende tu. Mtu anajisikiaga mwenyewe sasa, hamna. Mimi nishaolewa. Ngoja nipunguze punguze vile tabia vichafu vichafu kidogo kidogo.
Okay, tunakuona kwamba wewe ni mtumiaji mzuri sana wa kinywaji cha pombe na umesema huwezi kuacha pombe kisa mwanaume. Unaweza kutuambia changamoto gani ambazo zinatokea kwenye pombe?
Kwenye pombe kuna changamoto nyingi. Maana unajua hata mtu unaweza ukapewa taarifa. Sio kila mtu anapokea ile taarifa kwa anavyoisikia. Yeah. Kwa mimi nakunywa pombe, pombe mimi ndo natumia pombe, pombe hazinitumii. Kwa mimi najicontrol.
Yaani wewe haujawahi kufanya mazaka yoyote ile kwenye pombe?
Hamna.
Mbona kuna watu wengine wanasema ule dada akinywa pombe anakuwa hivi, watu kama wale unawaambia nini?
Watu kama wale naweza nikaingia kweli kwenye baa naenda kunywa ni hela yangu. Yeah. Nikakaa pale kwa mtu anaweza katoka kwenye meza yake akaja kunikorofisha kwenye meza yangu. Basi hapo mimi huyu mtu mimi nitadili naye. Sina budi ya kumwacha.
Unaweza kutuambia mwanamke malaya na mwanamke ambaye anajitegemea, utuambie tofauti yao.
Kujitegemea kivipi?
Yaani mwanamke, yani ningetaka kuambia hivi, unipatie unani utofauti ya mwanamke malaya na mwanamke ambaye anaishi kwao. Yaani yeye anajifanya mtakatifu, anajitegemea mwenyewe lakini haonekani kama malaya.
Yaani tofauti tu. Hamna mwanamke ambaye yupo kwao malaya. Maana yupo kwao. Ni kama yupo sokoni. Kila mtu anakuja kuulizia bei. Mwanamke malaya ni yule ambaye ameolewa, ambaye yuko ndani. Ndio.
Sasa wewe ni kama vile unatuambia kiutofauti. Wewe unasema mwanamke ambaye ameolewa ndio mwanamke malaya kivipi?
Hayo umeuliza vizuri. Maana mimi si nipo kwetu. Mimi hata nikitoka zangu, kesho niko na huyu, kesho kutwa niko na huyu. Mimi sitokuwa kama yule mwanamke ambaye ameolewa. Yule ambaye ameolewa akitoka nje ya ndoa, hapo huyo sasa ndo anaenda kufanya nini? Umalaya. Maana yeye kuna mtu aishamdhibiti tayari. Mimi nipo nyumbani, mimi sijaolewa. Na maana mimi niko be free. Mimi sio kama yule ambaye ametoka ndani kwake kwenda kufanya uchafu nje. Yaani tayari huyo ndo malaya.
Sasa kuna watu wengine wakiona vile mdada anakuwa anatoka toka nje, anafanya vitu ambavyo haviendeki, anavaa sijui mavazi yenye haieleweki, wanakuwa wanamchukulia malaya. Watu kama wote za kuambia nini?
Hiyo ni hali tu ya sisi Wakongomani, haswa ambao tunaishi kwenye kambi ya Nyarugusu. Ila kwa Kongo wapo simple sana.
Neno fupi unawaambia ni wanani? Neno fupi utaweza kumwambia hawasirimuki, ni washenzi au
Sijui ni waiteji. Yaani tuseme tu ni wasengi kiufupi.
wasengi?
Wanaga akili.
Kweli.
Ndio.
Okay, sasa kuniambia mapenzi yana nafasi gani kwa upande wa mwanamke ambaye angaliki nyumbani?
Mapenzi yana nafasi mwanaume akikutoa nyumbani kwenu, akikupeleka ndani na nini nyumbani kwao. Maana tukisema we mimi nipo nyumbani, yule mpenzi wangu yupo kwao, hapo mapenzi hayana nguvu sana. Ila ni yale mapenzi tu ya kawaida. Ila yana nafasi akikutoa nyumbani kwenu, kama akinitoa mimi ananipeleka kwao, hapo amenioa. Hapo ndio yana nafasi sasa. Maana wewe umeshadhibiti chombo.
Hapo mapenzi yana nafasi. Okay, sasa kuna kuwa wengine utofauti humu mwetu kambini, wanawake wanakuwa ndio wanafanya mapenzi, wanafikia kubeba ujauzito ila hawatenda makwao, hawatenda manyumbani kwao, ile nayo inatofautiana.
Labda ni changamoto. Mwanaume anaweza kukataa ujauzito sio kwangu, au wakaelewana. Amna weza lia tu nyumbani ni hivi na hivi, moja mbili tatu. Wakakubaliana basi.
Hivi unaweza kuruhusu mtoto mdogo, yani sijui mwanamke mapenzi inalazimika kuifanya kwa usiri ama kwa uwazi?
Mtoto mdogo kama wa umri wa miaka mingapi?
Yaani mtoto mdogo ameshaanza sijui miaka 16, 17 kuendelea.
Ah, huyo bado si mtoto, lazima siri siri iwepo.
Siriwepo. Sasa wewe kama akiwa mtoto wako unagundua anafanya mambo kama hayo, unaweza kumwambia?
Sasa mimi nafanyaje kwa mfano? Namshauria tu. Mwanangu tulia. Sifunzwa na wazazi. Anafunzwa na dunia.
Na dunia. Lakini kuna watu wengine wanakuchukulia kwamba wewe ni mtu ambaye unajiachia sana. Yaani ni mtu ambaye unajulikana sana, unataka mambo ambayo yenye haiwezekani. Sasa unaweza kuambia nini?
Ah, washasema hivi, adui yako huwezi ukamwombea mabaya. Ila nazidi kuwaombea tu, Mungu awabariki.
Kwenye life yako unapendaga nini sana?
Mimi live band,
Band.
muziki, maana mimi ni msanii, mimi ni musician. Ndio.
Ushawahi kutoa muziki?
Nishawahi kutoa, mimi ni dancer, simbagi, mimi nakuwa the dance.
Oh, kumbe unajua kucheza sana.
Na kidogo ya kuimba najua.
Unaweza kutumia ka verse kadogo tu. Kadogo tu, hata muziki yoyote ile utumie ka verse kadogo tu kafupi.
Aya, naweza. Nayoki Nzambe motindo ya pasi baliokoli yo. Yanga ya pembeni bazalisa bayo ya motema. Tozali bomwana tokopesinga na yo dunia. Tozali bomwana ni bolingo ya biso ya mama.
Vizuri sana kabisa, yani nakukubali. Sasa nasikia hapo unaongea, unaimba Lingala, unakisikiaga?
Ah, sisikia kusikia nasikia ila kielewa sikielewi, yani kivile. Sema tu ni vile wa juujuu kidogo dogo tu.
Unajua mtu anaimba nyimbo ambayo inamuingia kwanza akilini. Hiyo nyimbo kwanza umeimba hapo ulipenda au ulipenda kwa sababu unaisikia maneno?
Naipendaga mpaka hivi.
Na maneno unaisikia.
Kidogo kidogo, lakini sitaki kutafsiri.
Umeniingilia pa nafasi kabisa, yani hautaki niingie kule. Ah, ningetaka tu niambie kale kamwanzo. Hapana.
Sijui.
Hujui, ila unapenda tu nyimbo. Unapenda kwa Wakongomani sana.
Ndo nyumbani. Naanzaje kuwachukia kwa mfano?
Humu tu kambini unapendaga msanii gani?
Ah, humu kambini. Aha. Yaani tofauti na Bijou Mboma. Simpendagi msanii mwingine, nisiwe mnafiki.
Lakini ulituambia hapo kama ushakawahi kuwa dansa, ulikuwa na dansi kwa msanii gani?
Mimi nilikuwa musician wa bendi ya Kalza Senza Music Band.
Ilikuwa ni kama group vile.
Yaani ni bendi kabisa. Na mpaka sasa hivi ipo.
Ushatoka.
Sijatoka bado nipo.
Mbona sasa uperform hatukuoni tena kama zamani?
Tuna perform sema hali ya kambi ndo imekuwa ngumu.
Lakini kwa sasa hivi mnaandaa kitu au
Sasa hivi kuna ngoma tunaiandaa kabisa. Ngoma kali.
kwa mwezi gani?
Inakuwa ni mwezi wa kwanza tarehe 22.
Unaje kiniali?
Hamna hata shida. Karibu.
Mtakuwa wapi?
Tutakuwa Youth Center.
Center. Kwa mida ya saa ngapi?
Tunaanza mida saa 12 hadi majogoo.
Mlialika na watu vipi?
Tunaalika watu mbalimbali na tunachukua kibali kabisa. Ndio.
Okay, nasikia vile kabisa, lakini tungetaka utuambie neno moja kwa hiyo grupu yako ambayo uko hemo, neno moja.
Naipenda sana. Nataka Mungu awajalie wazidi kupambania vipaji vyao.
Neno moja kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Nawapenda sana. Yaani sana sana sana. Na karibu tena nyumbani mjisikie uhuru.
Neno moja kwa TV yetu JPS.
Naipenda pia. Maana hapa Kempo kuna TV nyingi. Ila hamna TV ambayo ishawahi kujitokeza waje kukaa pamoja na mimi kupiga story kama mlivyokuja. Nawapenda sana, Mungu awajalie.
Hivi unatuambia ni tukuje tena?
Yaani hata msichoke. Kweli mimi nipo. Ndio.
Okay, asante sana. Kama jinsi mnavyosikia dada yetu anatuambia hapo mambo mengi tumeyasikia kutoka kwake. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa wengine ili nao waendelee kupata burudani kalikali. Ciao.